Mimi ni mwanasiasa ako na umaarufu sana. Kama wanataka kunipea Gen Z kuwe ni yangu, nimekubali. Gen Z is a big force. Ukiwa na Gen Z utakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya asubuhi.
Come again.
Ukiwa na Gen Z utakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya asubuhi. Hakuna mwanasiasa yeyote Kenya angetaka Gen Z kuwa nyuma yake.
Madness na you dey suffer from.
No, it's right.
Na wakisema uachane nao unaweza kubali?
Siwezi. Siwezi.
Who did this to us?
God. Hii maneno ya impeachment yako umeisikia?
Hiyo maneno mimi sijui.
Wango.
Mimi nasoma kwa gazeti, kwa mitandao vile mnasoma.
Get to know each other with
Na mimi nafuatilia vile wengine wanasema.
Ni buri wewe.
Shenzi sana.
Hii maneno ya impeachment wewe unaisupport ama?
100%. 100%.
Hawa Gen Z ni watu wa nani kusema tu ukweli?
Ni wa Rigathi Gachagua.
Kwa nini tu wakuwe wako na politicians mko wengi?
Mimi ni mwanasiasa ako na umaarufu sana.
Yay!
What? Mimi ni mwanasiasa ako na umaarufu sana.
Hakuna.
Oh my God.
Na watu wanajua una own Gen Z kweli?
Kila mtu.
So tuseme kuna venye unawatambua.
Gen Z is a big force.
Yes, of course. No, it's right.
Kisiasa unamaanisha nini cause hujaeleweka?
Kama wanataka kunipea Gen Z kuwe ni yangu, nimekubali.
Mbona unakubali haraka hivyo na venye unaweza leta noma?
Ukiwa na Gen Z utakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya asubuhi.
Unataka kusema hiyo ndio political dream yenyu?
Hakuna mwanasiasa yeyote Kenya angetaka Gen Z kuwe nyuma yake.
Na wakisema uachane nao unaweza kubali?
Siwezi.
Anyway, hii maneno ya impeachment yako umeisikia?
Mimi nasoma kwa gazeti, kwa mitandao vile mnasoma. Na mimi nafuatilia vile wengine wanasema.
Gachagua, wacha kunilenga hivyo.
Hiyo maneno mimi sijui.
Kitu inatushtua ni ati hata wabunge wako hawakutetei.
Hiyo inaniudhi sana.
Na si watafute mzungumze mtatue shida iliyoko kabla mambo haijachemka zaidi.
Siwezi.
Ukiongea hivyo unaharibu maneno zaidi.
Kama kufukuzwa ni kwa sababu ya hiyo.
My God.
Niko tayari.
My God.
Imagine unaweza ongea hivyo then ikuwe serious.
Null and void.
Kwani Okanga pia nyinyi mnafuatilia hii story?
Tuko nayo very makini.
I'm sorry, what?
Tuko nayo very makini. Very keen.
What?
Very keen. Demand is very important.
Na nilisikia huyu Gachagua ni former DO.
Mimi ni mtu ambaye nimefanya very intensive paramilitary training.
So kukitokea job unaweza kwa frontline kutetea nchi.
Mimi kukitokea vita saa hii ni kuchukua bunduki na kwenda kazi.
We hata kwa gumi uniwezi.
Atwoli, unasikia hii maneno ya Gachagua?
And that is what we want. Hiyo ndio kitu nataka.
Na sasa hii maneno ya impeachment wewe unaisupport ama?
100%.
Kwa nini unataka atolewe instead ya muungane muform one political party?
We cannot afford to be in the opposition.
Hakuna mtu uchagua opposition. Imagine unaweza jipata huko by force.
Ulisikia wapi?
Mimi nashangaa hawa jamaa walijuaje hii siasa itabadilika mapema hivi?
Sisi tulikuwa na watu wetu wa kutusikilia maneno katika Kenya Kwanza.
What?
Tulikuwa na spies wetu.
Na venye nimeona hiyo pande ya ruling party kumewaka moto.
Nyumba ya UDA inaporomoka.
Mnafaa kuingilia kati mtulize hali.
Sisi tunafurahi.
Look at my face.
Mimi mwenyewe nafurahi
Mbona unafurahia shida ya wengine?
kwa sababu sikuchagua UDA.
Oh my God.
Sikutaka wapate uongozi. Sijui kwa nini walipata.
So ni maombi yako hiyo nyumba ya UDA iporomoke kabisa.
Waendelee hivyo hivyo.
God, why now?
Walumbane kabisa.
People are not serious.
Wakichukua short break, kama ni maji ya kunywa tunawapea.
Hey!
Wakitaka juice hivi tuna prepare tunawapea. Energy drink tutawapea, glucose wanalamba wapate nguvu, walimane.
Atwoli, unasikia hii maneno iko huku?
Na bado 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 bado.
Get away.
Lakini hamfanyi poa, unajua mna harass watu wa mlima.
Mtu asituambie mlima.
You are not normal.
Sisi ni watu wa wapi?
Wewe ni wa Western, wacha kuchanganya watu.
Shenzi sana.